Akizungumza na waandishi wa habari Julai 8, 2021 jijini Dodoma, Kaimu mkurugenzi wa sensa ya watu na takwimu za jamii kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Ruth Minja amesema kuongezeka kwa mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Julai 2021 kumechangiwa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei za bidhaa zisizo za vyakula.
Takwimu zinaonyesha kuwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umefikia asilimia 3.6 kutoka asilimia 3.3 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Kwa upande wa nchi nyingine za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda, kwa upande wa Kenya, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umeongezeka pia hadi asilimia 6.32 kutoka asilimia 5.87 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Nchini Uganda, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umeongezeka pia hadi asilimia 2.0 kutoka asilimia 1.9 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Juni 2021 una mwelekeo sawa na mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama nilivyosema, Kenya na Uganda, na umeendelea kuwa imara na stahimilivu. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 kumechangiwa hasa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei ni pamoja na vitambaa vya nguo kwa asilimia 8.5, nguo za wanawake kwa asilimia 6.3, viatu vya wanawake kwa asilimia 6.2, kodi ya pango kwa asilimia 4.9, vyakula kwenye migahawa kwa asilimia 5.6 na gharama za malazi kwenye nyumba za kulala wageni kwa asilimia 5.7. Aidha, mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umepungua hadi asilimia 4.7 kutoka asilimia 4.9 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021.
Kaimu mkurugenzi wa takwimu za uchumi Daniel Masolwa amesema kuanzia mwezi huu ofisi hiyo itaongeza kuweka takwimu za uzalishaji wa umeme, saruji, mwenendo wa utalii, idadi ya watumiaji wa simu. Hiyo ni katika kurahisisha tathmini ya ufuatiliaji katika kutoa takwimu za muda mfupi kupitia tovuti.
Takwimu zingine ni takwimu za pato la taifa, lakini sasa kuongezea nyingine mpya kwenye hii orodha, tutakuwa na takwimu zinazoonyesha uzalishaji wa umeme kwa kila robo mwaka, lakini baadaye tutaenda kwenye kila mwezi tutakuwa tunaongeza kwenye ile orodha yetu. Takwimu zingine ni za uzalishaji wa saruji nchini, idadi ya watalii wanaoingia nchini, idadi ya watumiaji wa simu nchini, yani zile line zilizopo kwa sababu zinabadilika badilika. Na pia tutakuwa na fahirisi ya uzalishaji wa vifaa vya ujenzi nchini, baadhi ya vifaa, sio vyote.